Mimi jina langu naitwa Teresa Tusolela. Mtoto alikuwa anaugua kwa kukaa anaishiwa damu, nampeleka Geita, tunaenda tunarudi. Imepita hata miezi miwili tena mtoto anaumwa, tunampeleka Geita. Kwa sasa siku nyingine akazidiwa mtoto akafariki huko Geita, tukarudi huku Ngemo nyumbani, tukamleta kwa usafiri wa gari, tukaja nyumbani, mtoto amefariki. Haya, tukalala na maiti. Kesho wakamnani wananzengo wakamtupa, wakamfukia, wakamzika wananzengo. Tena mtoto ameonekana Segese ya Masabi, akamuona mlinzi akakashika, kalikuwa kanazingatiwa na mambwa, wakakashika katoto haka wakakaona, wakakaa nako kwa mwaka kabisa mzima. Alikuwa nako tu akakaa nako, wakakaleta huku Ngemo, wakakafuata wale wakamanda, wakakaleta nyumbani, na mpaka na kwa sasa ninako ninamjua.
Aha, sasa mama, tumesikia kwamba umetuambia mtoto alifariki na mkamleta huku mkaja kuja kumzika. Sasa wewe ulihakikisha kwamba siku ambayo wanamzika ulihakikisha mtoto wako amefukiwa? Mlipotoka hospitali baada ya kuambiwa mtoto amefariki.
Tulipotoka hospitalini tukamzika, nikamuwekea nguo mbili wagisi na zenyewe hazimo,
Ulimwekea nguo ya nani na nani?
zangu mimi za wagisi za kumwekea walipo siku ya kuzikwa. Sasa siku ya kunani akaonekana hazimo na nguo zangu, zimo zile nguo zake tu ile mtoto
Yaani siku ambayo mnamzika ulimwekea nguo zake na nguo zako.
weka nguo mbili na ile sanda na yenyewe ilikuwa haimo, ilikuwa madaso madaso tu.
Kwa hiyo walivyokuja polisi kuja kufukua huko baada ya mtoto kuonekana, hizo nguo hazikuonekana
Hamna kabisa, sikuziona kabisa hata moja.
hata moja. Mlikuta nini baada ya kufukua?
Tuliyaona madaso madaso na kitu la nani hii la kichwa kubwa na meno kama marefu kabisa na mengine makubwa kabisa meno. Si wote watu walishangaa.
Kwa majina naitwa Dionisi Mwalisha John.
Mdogo wako kabla hajakutwa na mauti, labda alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa gani na mlimpeleka wapi?
Kabla hajakutwa na mauti alikuwa anasumbuliwa na upungufu wa damu, alikuwa anamaliza kila kwa mara. Alianza kuugua mwezi wa 6 mwaka 2017, tukampeleka hospitali ya Geita, ndiko mauti alipomkuta huko kwa ugonjwa wa upungufu wa damu mwilini. Taratibu za mazishi sasa zikafanyika,
Mhm.
ndipo zilifanyika hapa nyumbani tukazika mwaka huo 2017. Tulimzika na jeneza, sanda na nguo zake ambazo alikuwaga akivaa yuko hai.
Mhm. Ah?
Baada ya kumzika tukaanza kupata taarifa ameonekana sehemu fulani, ameonekana Segese Masabi, aliokotwa na mlinzi.
Eh.
Huyo mlinzi alikuwa anaitwa Emmanuel Busiga. Mdogo wangu sasa alipomuona alinipigia simu mimi kaka yake, niende nikamwangalie. Nilienda kumwangalia tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka huu, nikamkuta ndiye mdogo wangu alikuwa amefariki.
Mhm.
Nilipofika kule utaratibu nilimpigia, niangalia utaratibu wa kumpigia baba yangu ambaye anakaa Ngoma. Na babangu alikuja kudhibitisha kwamba ni yeye.
Baada ya kudhibitisha sasa, tuliangalia utaratibu wa kumleta huku nyumbani na serikali, tukiwa na ushirikiano na serikali. Baada ya kumleta, taratibu zilianza kufanyika sasa za kiserikali,
Kabla hajafariki familia, kulikuwa kuna tetesi zozote labda zinazohusisha masuala ya kishirikina kabla ya mtoto kufariki au mtoto alivyokuwa mgonjwa?
hazikutokea,
Hazikuwahi kutokea. Hamkuwahi kushuhudia kitu chochote kwenye kaburi lake kabla mjampata?
hatujawahi kushuhudia.
Baada ya kufukua kaburi lake
Baada ya kufukua kaburi lake, tulikuta jeneza halimo, wakuta suruali ya baba na manyoya sijui ya mnyama gani huyo, na mifupa ambayo haieleweki.
Ofisi
mlikuta mifupa ya nini?
Mifupa haieleweki.
kama ni ya binadamu.
Naitwa nani?
Kwa jina naitwa Ali Malulu, mkazi wa kijiji cha Ngama.
Baada ya kufukua kaburi mlikutana na nini?
Baada ya kufukua kaburi, tulikuwa na askari polisi na madaktari, tukafukua kaburi. Mtoto huyo alifariki, alizikwa na jeneza, lakini siku hiyo hatukukuta jeneza mle ndani. Baada ya pale sasa kufukua, baada ya pale kufukua lile kaburi, tukatoa vitu ambavyo vilikuwemo mle ambavyo vilikuwa vimezikwa, lakini hatua ya mwisho hatukupata mtu ambaye ni anajulikana kwamba ni mtu ambaye alizikwa. Tukaona kama vile ni mnyama fulani fisi hivi. Baada ya pale maaskari na madaktari wakachukua vipande vya hiyo mifupa kwa ajili ya kwenda kufanya uchunguzi zaidi.
Naitwa Katekista Donald Elias, mzaliwa. Mimi kwenye tukio nilikuwepo. Tumeanza kuchimba ile kaburi, baada ya kufikisha tukaliona lile jeneza. Jeneza kweli limefanana na jeneza, lakini hatua ya kwanza tulichomeka kamba ya miguuni na huku mbele ili tulitoe, ikaanza kunesa kwa katikati. Baadaye mkuu wa kituo akasema kwamba hili jeneza limeshaoza, ikabidi tulete mfuko. Akaleta mfuko, tukaanza kuchomeka kwa ndani. Baada ya kuchomeka limefika katikati, tukavuta sasa ili tusogeze ili jeneza ligote kwenye mfuko. Ulikuja mchanga, tukatoa mifupa kidogo. Mimi kwa kweli nimesononeshwa sana. Naomba tu serikali itusaidie kwa tukio kama hili. Tunasikitika sisi Wanangemo. Tulikuwa tunasikia, wengine tumeshasikia tu hatujaona, ila mimi ni kwa macho yangu. Mimi hili tukio sio kusimuliwa, nilikuwemo kaburini, nimeweka lile jeneza na kila kitu mpaka nikamwaga chini, wakaanza kuangalia maaskari, kuchambua mifupa na fuvu lote nalifahamu lilivyokuwa.
Kwa mlivyochimbua pale mlikutana na fuvu la ule mtoto au mlikutana na fuvu la nini?
Tulichimbua kwanza tukaona ramani ya jeneza. Tukalipalilia, baada ya kutaka kulitoa likawa linanesa hapa katikati, ikaonekana kwamba tuingize mfuko. Tukaingiza mfuko. Baada ya kuingiza mfuko limebaki kidogo kule, tuvuta sasa lisogee huku nyuma. Baada ya kuvuta tukaja na mchanga, na mchanga ule tuliubeba, tulikuwa watu watatu. Tukaubeba tukatoa nje, tukachana mifuko, tukatandika pale, ni mifupa tu zinazoonekana. Tukamwaga sasa, maaskari wakaanza kuangalia sasa, ni mifupa tu.
Ni mifupa ya nini mlikuta? Mlikuta mifupa ya nini?
Mifupa ambayo mliona ilikuwa ni ya binadamu au?
Hatukujua ni ya nini, hatukujua ni ya nini, ilikuwa ni mifupa tu. Tulianza tukatoa zile nguo. Kulikuwa na sanda kama nyeupe nyeupe hivi. Askari walikuwa naomba yale masanda tuliwatupia pale miguuni na madaso madaso, ila kulikuwa na bukta nyekundu na bukta nyingine nyeusi nyeusi, hazijaoza, zilikuwa pure kabisa, zilikuwa pure kabisa, na zenyewe tukaweka pale kwenye mfuko. Baadaye wakaweka kwenye carpet sasa. Baadaye ndio wakafunga sasa, wakaenda nazo.
Hizo bukta ambazo mlizikuta, bukta na hiyo nguo nyingine, ni za mtoto au ni za mtu mzima?
Zilikuwa za mtoto, ilikuwa bukta nyekundu ya simba yenye mchirizi nyeupe na nyingine nyeusi.
Na inavyosemekana kwamba kulikuwa na nguo ya marehemu baba yake pia ilikutwa mle. Hiyo je?
Yaani hapo sasa mimi niliona kama kapeti kapeti, labda sasa ni viini macho. Mimi nilikuwa naona kama kapeti kapeti, ila wenzangu si tunaachana namna ya kuona. Mimi niliona kama kapeti kapeti, lakini wenzangu wanasema kama ni suruali. Mimi niliona kama kapeti kapeti, lakini kipande hata cha ubao hata hiki, halafu uti wa mgongo hauonekani na haya hayaonekani, yote hayaonekani na miguu haionekani, inaonekana fuvu, halafu ni kubwa, vile vipande havikizi kiwiliwili cha binadamu. Hapo ndio nashangaa.
Kawesa totula mwijeneza gete wazee.
Hawa ndio wazee wa kijiji kile walizika na jeneza.
Laurent Charles. Siku ya tukio la mazishi tulikuwepo sisi ndio wazee wa upande ule.
Ya mazishi.
Kweli tulithibitisha kabisa kumzika na jeneza. Ndio sisi wazee tuliitwa kwamba tumemaliza kusafisha maiti.
Wekeni
Jioni sasa wazee mfanyeni mtengeneze kuweka kwenye jeneza. Tuliona kama mtoto tuliweka, lakini siku ya tukio ili kufukua tulishangaa tena zikaonekana na suruali za mzee. Lakini yani tulichanganyikiwa wazee, kumbe na uzee haupo. Yani tulizika na jeneza, ila siku hiyo jeneza halikuonekana.
Na hilo jeneza kitu gani?
Jeneza lilipopotea, halafu na mtoto kumbe alikuwa hai, alikuwa amefichwa tu. Kaona tu mambo ya sijui ya science ya na teknolojia sasa ya kijadi. Ndio maana tulishangaa tu kwamba mimi niliona hivyo tu. Ila kwa siku ya mazishi tulikuwepo sisi ndio wazee wako muwe kama yule mtoto. Na sanda kama kawaida na kaptula zake hizi mbili na shati moja
nyeusi na nyekundu.
na kanga. Lakini siku ya kufukua sasa suruali ya mzee na kichwa kikubwa sana sijui cha mzee, mimi niliogopa hata kusogea. Nilikuwa nashangaa tu. Ndio hivyo mwandishi wa habari.
Kwa jina naitwa Shija Mwendesha Manuali, ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Ngemu. Kweli mimi hapa nina kumbukumbu, nilipewa taarifa ya tukio la mtoto kupatikana, mtoto aliyefariki mwaka 2017. Baadaye nikapigiwa simu nikaambiwa mtoto huyo amepatikana katika kijiji cha Segese. Nilihoji sana, ni kulikoni huyo mtoto kweli ni yeye au si yeye? Wanadai kwamba ni yeye. Baadaye nikaonana wanafamilia, nikamwambia kwamba kuna mtoto amepatikana, inadhihirisha kwamba ni mtoto wenu ambaye alikuwa amefariki tuliyemzika hapa Ngemu. Wanafamilia walipata utaratibu wa kujituma na kweli walienda kumshuhudia yule mtoto. Baadaye wakamleta hapa kijijini. Tulipomfikisha ofisini, nikawahoji baadhi ya wanafamilia kwamba je, huyu mtoto mmemuelewa kwa lipi? Wadai kwamba sisi tumemtambua kwa alama alizokuwa nazo kipindi bado hajafariki na alama ambazo alikuwa nazo, na kweli na mimi nilimcheki nikaziona zile alama walizozitaja. Kwa kweli hilo tukio nilisikitika sana, sababu kilikuwa ni kitu kigeni ambacho sijawahi kukiona, ilikuwa ni mara yangu ya kwanza. Kwa kweli kwenye upande wa kufukua kaburi, kitu ambacho nilikuwa sijawahi kukiona, kwanza lile fuvu tu la kichwa cha binadamu nilikuwa sijawahi kuliona. Nililiona machoni baada ya kufukua, nililiona na mifupa niliiona. Kwa kweli ni kitu ambacho nilishangaa, sijawahi kukiona tangia nizaliwe. Kwa ni kitu ambacho kilinishangaza. Lakini kingine kilichonishangaza, nilishangaa kuona fuvu la binadamu, lakini tukaona sanda yenyewe bado haijaharibika, bado iko nzima. Ilitushangaza na chenyewe kwamba kumbe mwili wa binadamu ni mwepesi kuliko nguo.
Wanafunzi wote wa vyuo vya kati na juu nchini, muhula wa masomo sasa umewadia. Mnakumbushwa kukamilisha usajili wenu katika vyuo vyenu ili kupata kadi za bima ya afya ya NHIF. Kadi hizi zitawezesha kupata matibabu mnapokuwa chuoni, wakati wa likizo na wakati wa mafunzo kwa vitendo, yaani field. Mchango kwa mwaka ni shilingi 50,400 tu. Mwanafunzi, kumbuka ni bima ya afya ya NHIF tu ndiyo itakayokuwezesha kupata huduma bora za matibabu popote nchini. Ni rahisi, fika katika ofisi ya mshauri wa wanafunzi, yani Dean of Student wa chuo chako na kukamilisha usajili wako, na kisha utapatiwa utaratibu wa malipo ya mchango wako. Utakapokamilisha hayo, kadi yako utaipata katika ofisi ya Dean.
Kwa maswali na maoni, tafadhali tupigie kituo cha huduma kwa wateja 0800110063 bure. Kumbuka, kitabu bila bima ya afya hakipandi. Tangazo hili limeletwa kwako na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, NHIF.